Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fata chaneli ya Dr. Abdulaziz, naam, kibaraka cha umma, mtetezi wa wajane pamoja na mayatima. Lakini leo niko kunako kazi kubwa ambaye naifanya kwa sababu ya watu wanateseka sana sana, na kazi yenyewe ni kuchukua mti wa mbonyo, kuchukua mti wa mbono, mbono kaburi, mbono kaburi. Hapa naufanyia kazi ambaye ni kuamka alfajiri na kutengana na kitanda chako, sababu siku ambayo utaniwa kwenda kufanya kazi hii, wewe utengane na mke wako, wewe ndio ukafanye kazi. Jambo la kwanza ambayo mnaliona hapa, nachugua ni mizizi ya mbono kaburi, mizizi ya mbono kaburi, haki ya Mungu. Naam, moja kwa moja tunasogea nayo kwa kuleta kule ambayo itakuwa inafinikizwa. Baada ya kufinikizwa itawekwa fasi nzuri sana ambaye mtu mwingine asikuwe asione. Lazima hapa kazi inafanywa bila kuongea. Mkao wawili, moja atakata na mwingine anakuwa anaunguza, sababu hapa hakuna kuongea, hakuna kuzungumza. Nini cha kufanya? Ni kuchukua mizizi yake. Mzizi kama mnaona pale, ni kuchukua mizizi yake alafu unaileta nyumbani. Unatafuta jiko kwa kuweka mkaa, moja kwa moja unaifanyia kazi ya mti huu. Kazi ya mti huu. Kwa wale ambao wenye na matatizo, tatizo la kwanza, tatizo la kuvunjika. Hapa tuko na usembe wake. Hayo si usembe. Hapa tuko na jifu lake. Ndiyo, yani usile wake huyo. Kwa hiyo utachugua, utausaga. Baada ya kusaga unapata unga wake mzuri. Jamani, ni hatari. Jambo la pili, tutatayarisha sufuria ya chuma, sufuria ya chuma, sufuria ya bati, sufuria hiyo mnaona hapo, kama wewe unajua lugha gani. Alafu baada ya pale, kifao chako cha pili ni kuchukua mawesa. Inaitwa mawesa, mafuta haya. Bila shaka kabisa kabisa hapo kazi inatimia kabisa. Alafu baada ya kusaga, itakuwa jifu. Itakuwa jifu. Jifu lake ile tuleta masisi hiyo. Kesho utachukua masisi moja kwa moja, baada ya kuichanga na kuiponda, ndio unachukua unamimina mafuta. Unamimina mafuta humo ndani. Baada ya kumimina mafuta humo ndani, utamtafuta mgonjwa wako na umpeleka sehemu za siri ambaye huko nyuma kidogo, mtazunguka kule nyuma kule, ambayo unaangalia namna gani alivunjika. Ikiwa ni mavunjo ya kichawi, ikawa kibiolojia ama sio kibiolojia, lazima huyo mtu kwa uwezo wa Mungu atasalimika. Chugueni usembe huyo, unamkamua kwanza na maji ya vunguvungu kidogo sana, kisha kumkamua na maji ya vunguvungu, wewe utamuweka hapo. Baada ya kumweka hapo, unaanza kumteremsha kidogo kidogo kwa kumkama, kwa kumfanya massage. Jameni, siku 3, siku 7, wiki moja, wiki ya pili iko wima kabisa. Japo alivunjika kimaarifa, atakuwa wima. Lakini kibaraka nakwambia leo yuko kunako kazi kubwa, ambao kazi hii haistahiki mtu kuwa na uchafu. Lazima namuona mama pale, anafanya kazi iko msafi kabisa na iko pamoja na nia na makusudio ya kufanya kazi hii ili watu wasalimike. Lakini napenda ungana na mimi kama bado ulikuwa hujasikia chaneli zangu, ili ujifanyie kazi nzuri sana kwa sababu ya kupona na kuponyesha wale ambao wenye kuwa na matatizo ya kuvunjika. Hapa naongea ni kuvunjika, haitegemee sehemu fulani wala fasi fulani. Lakini ndugu zangu, sambazeni tripo hizi kwa watu wengi. Ukichukua namba alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Naam, ungana nasi hata ukiwa mbali, ukiona ya kwamba hakuna jinsi upate tiba, lakini ungana nasi, tiba itakufuata popote pale ulipokuwa, kwa kusaidia wajane, wanyonge na walemavu. Tiba itakufuata hapo hapo ulipo, tiba itakufuata kabisa kabisa. Jameni, hapa tunafika ukingoni na kuomba kuwasiliana nasi kwa chaneli yetu ya pili. Hapa anaanza kusaga, hapa inasagiwa sasa, hapa inasagiwa kwa kupata usembe wake kabisa. Hapa inasagiwa namna. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.